Yes, mwanahabari wako wa mchongo hapa. Leo nimekuja na habari nyingine kuhusiana na Chadema. Kumbe zile hekaheka zote ambazo zilikuwa zinafanywa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akina Tundu Lissu pamoja na Mbowe, kutaka wabunge wote walioingia bungeni kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo akina Halima Mdee na wenzie watoke bungeni. Kumbe mpango wao ilikuwa ni kutaka kuwatoa wale bungeni ili waweze kupeleka viongozi wengine. Mwanahabari wako wa mchongo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baadhi ya Watanzania tumeshaipata hiyo. Sasa mimi kama mwanahabari wako wa mchongo niko na Tundu Lissu kwenye waya. Hello Tundu Lissu. Tundu Lissu. Yes, huo mpango wenu wa kutaka akina Halima Mdee pamoja na wenzie watoke bungeni ili muweze kuweka wabunge wengine tumeshalipata hilo. Mnatuambia nini?
Sijui mnayatoa wapi
Tumeyatoa wapi? Sisi sio mashigina. Alafu mnatuchukuliaje? Sisi ni watu sisi. Hivi nyie mmeyaongea, mlikuwa kwenye miti huko mkajua hamna mtu ambaye anawaona. Sasa kwenye mti kuna wajenzi sasa na tumeshazipata hizo. Mnajisaulisha nini?
hayo mnayosema kwamba wakiondolewa tutateua watu wengine. Mimi sijui mnayatoa wapi.
Ndo tumeshayapata sasa. Alafu nyie Chadema mna shida gani? Nyie ndo mliwapitisha wagombee kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wamegombea kwa wananchi na wamechaguliwa, wamepita, wamekuwa wabunge. Alafu leo mnaanza tena kuleta fikisu fikisu. Hizo ni za nini?
Sisi tulishasema tangu mwanzoni hatutambui uchaguzi uliopita, hatutambui kwamba tuna wabunge, hatutambui kwamba tuna madiwani, hatutambui kwamba tuna ruzuku, hatutambui chochote. Hii habari ya kwamba wakitolewa hawa tutateua wengine mnaitoa wapi?
Tunazitoa wapi? Nyie ndo
Where do you get it from? Hatujaisema sisi waondolewe hawa ili tuteue wengine.
we, hakuna mtu mwingine anaweza kusema ni ninyi.
Sisi tumesema.
Basi sio nyie, ni mashigina. Amekata huyu, amekata. Rais, umeshayasikia haya. Walipiga kelele sana kwamba hawataki kuwaona akina Halima Mdee bungeni. Unalizungumziaje hili?
Inasikitisha sana. Mtu mzima na akili yako,
Ndio, ni mtu mzima huyo na tena ni mzee kabisa. Tunafanyaje sasa?
ni uhuru wake kusema chochote.
Ni kweli sasa. Sasa hapa sielewi. Ngoja. Tundu Lissu litakuwa limekasirika hapa. Ngoja nitwangie waya, ngoja nitwangie waya. Hello, kwenye line Tundu Lissu, hello? Naam, Tundu Lissu, hello?
Yesu.